Tuna watu wengi wajanja wajanja ambao timu zao zikimaliza kwenye hizi nafasi wanafurahi, lakini hawatazami wigo wa ushindani walioutoa na wigo wa ubora walioutoa.
Yaani
Yaani leo hii kuna mtu kamaliza nafasi ya 8 lakini alikuwa alama 2 ama 3 juu ya mtu anayeshuka daraja, alafu anakaa leo anajipigia makofi.
Eti
Mimi binafsi siwezi kuwapongeza kwa sababu
Sasa malengo si yalikuwa kubaki ligi.
kwa JKT
Yaani timu nyingi kweli, timu nyingi kwenye ligi yetu
Nation
Ngoja niwarahisishie kitu.
malengo yao ni kubaki kwenye ligi.
walishavuka huko, JKT hawapo huko.
Kwa sababu
JKT wapo kwenye nini? Kwenye kushiriki Confederation au?
Wao walikuwa wana malengo ya kumaliza kwenye nafasi za juu, na hiyo kaka, nafasi ya 6 sio ya juu.
Sasa ndio hizo za juu, hizo ya sita.
Kama unaona
Yani ngoja ngoja
nafasi ya juu, nafasi ya sita sio nafasi ya juu.
Nation, kama unaona nafasi ya 6 ni ya juu,
katika ngoja, yani katika timu ngoja nisikilizeni.
Nation ana safari ndefu sana.
Sio safari ndefu. Yani katika timu ambayo malengo yake ni kubaki kwenye ligi.
Nafasi za juu Nation.
Sawa? Imemaliza nafasi ya sita, ni nafasi nzuri kwa mtu ambaye anataka kubaki kwenye ligi.
Subiri basi niwarahisishie kitu kimoja. Ligi yetu kila timu inacheza mechi 30. Sawa eh? Brother, kwenye mechi 30 ukishinda mechi zote unapata pointi 90. Sawa eh? As we speak hapa ligi imeisha, JKT Tanzania kacheza mechi 30 ana pointi 36. Mechi 30 wana pointi 36. Nusu ya pointi 90 ni pointi 45. Yaani kwa mfano ligi ingekuwa imeisha, JKT Tanzania kamaliza nafasi yoyote ile, alafu kapata pointi 45. Tungesema JKT Tanzania kwenye msimu mzima performance yao ni sawa na 50%.
50.
JKT Tanzania hapa tunavyozungumza na pointi 36 ni chini ya 50%. Tunawezaje kusema hii timu imefanya vizuri? Mimi sioni kama imefanya vizuri. Yaani timu yenyewe tu imeshindwa kufikisha 50% ya pointi 90. Yaani pointi 45 tu 50% ya mechi 30 wameshindwa kufikisha. Huyu unawezaje kusema amefanikiwa? Mimi timu ambazo kwangu naziconsider zimefanya vizuri, hawajawa mabingwa, ni timu ambao angalau wamevuka 50%. Kwa mfano wachukue Azam FC, kawaangalie wamaliza na pointi ngapi, waangalie Singida wamevuka pointi 45.
Singida.
Kwa hiyo kwenye mahesabu unaona Azam, Singida ni timu ambazo hazijawa mabingwa wala Simba hajawa bingwa, lakini ndizo timu ambazo zimevuka 50%. Hawa mimi regardless wamemaliza wangapi, lakini kwa sababu tu wameperform kuliko nusu, yes, hawa mimi naweza kuwa consider wamefanya vizuri.
Wamezidi nusu.